Ukiachana na toleo la mwanzo la Infinix Note 10 series, hili ni toleo jingine jipya la Infinix Note 10 Pro ambalo hili ni mwendelezo wa matoleo ya Infinix Note 10 series. Toleo hili linataka kufanana sana sana na toleo la Infinix Note 10 Plain ambalo hili lilitoka Juni 2 mwaka 2021, na toleo hili pia la Infinix Note 10 Pro pia limetoka Juni 4 mwaka 2021. Lakini matoleo haya yanafanana sana kuanzia muonekano na baadhi ya sifa za ndani, isipokuwa tu kwenye upande wa sifa za kamera ndio simu hizi zimetofautiana hapo, lakini sifa zingine zinafanana. Simu hii ina urefu wa milimita zipatazo 172.8 ikiwa na upana wa milimita zipatazo 78.3 na ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 7.8 na ikiwa na uzito wa gramu zipatazo 178. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii ya Infinix Note 10 Pro. Nikianza kwa upande wa sifa za kioo ni kwamba simu hii ina kioo cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina 90 Hz kikiwa na ukubwa wa inchi 6.95 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 114.7. Kioo hiki kina resolution 1080 kwa 2460 pixel kikiwa na ulinzi au protector maalum ambayo hii inatambulika kama Corning Gorilla Glass 3. Kama wewe ni mpenzi wa simu ambazo zina uwezo mkubwa wa kamera, basi simu hii ya Infinix Note 10 Pro itakufaa kwa sababu simu hii ina uwezo mkubwa zaidi wa kamera. Simu hii ina kamera 4 kwa nyuma, kamera kuu ikiwa na uwezo wa megapixels zipatazo 64, kamera ya pili ikiwa na megapixels zipatazo 8, kamera ya tatu ikiwa na megapixels zipatazo 2 na kamera ya nne ikiwa na ukubwa wa megapixels zipatazo 2. Na kamera hizi zote zina quad LED flash, HDR pamoja na panorama, na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 4K, video za 1080 pixel. Na kwa upande wa mbele, simu hii ya Infinix Note 10 Pro ina kamera moja selfie ambayo hii ina uwezo mkubwa wa megapixels zipatazo 16, na kamera hii ya mbele ina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixels. Kwa upande wa sifa za ndani ni kwamba simu ya Infinix Note 10 Pro inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 11 ambayo hii ni version ya SOX ya 7.6, ikiwa na chipset ya MediaTek Helio G95, ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.05 GHz Cortex A76 na 6 kwa 2.1 GHz Cortex A55, ikisaidiwa na RAM ya GB zipatazo 8 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 128. Sifa nyingine muhimu za simu hii ya Infinix Note 10 Pro ni kwamba inatumia mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE, mtandao ambao una kasi ya HSPA 42.2 kwa 5.76 MB per second. Na pia simu hii ya Infinix Note 10 Pro ina sehemu ya fingerprint. Na kwa upande wa betri ni kwamba simu hii ina uwezo mkubwa zaidi wa betri. Simu hii inatumia betri isiyotoka, betri ambayo ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo mkubwa wa 5000 mAh. Na betri hii pia ina teknolojia ya fasting charge ya wati zipatazo 33. Kwa upande wa bei, simu ya Infinix Note 10 Pro utaipata nchini Tanzania kwa shilingi 600,000 na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 28,862. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu ya Infinix Note 10 Pro.